Uwe nafunga siku tatu kila mwezi za bedha zile. Akasema, ya Rasulullah, mimi nina nguvu, nizidishie. Mtume akawa anamzidishia, anamzidishia mpaka mwisho akamwambia, sum min alhurmi watruk, funga katika miezi mitukufu na uachie hapo. Msalieni Mtume. Sasa kama miezi mitukufu Rajabu imo, ndio huko katika kitabu Shu'bul Iman, Imamu Baihaqi akasema ni suna kufunga Rajab mwezi wote kwa njia ya miezi mitukufu. Sijui naeleweka ndugu zangu Waislamu. Na ni suna kufunga baadhi yake kwa hadithi ya yule yule Imamu Baihaqi ambaye anasema kutoka kwa Anas radhiallahu ta'ala anhu, fil janna naharun yuqalu lahu Rajaba ashaddu bayadan min al-labani wa ahla min al-asal man sama yawman min Rajaba saqahu Allahu ta'ala min dhalika an-nahar. Hivi ndio Mtume anasema katika Shu'bul Iman. Angalia hadithi hii ni imetolewa na Sayyidina Anas bin Malik na mpokezi ni Imamu Baihaqi. Ndio anasema hadithi hii inatosha kwa kufunga baadhi za siku katika mwezi wa Rajab, sio mwezi wote. Sasa kama wewe utakuwa ukiona upande mmoja, sababu ndio matatizo sisi tuna kasumba, sisi tunaoongea mbele ya watu. Ukiona lile unalolipenda unataka watu wote lazima wawe kama ulivyo na unavyotaka. Ndio tunalazimishana mambo, tunakufurishana, tunaambizana yasiyotakiwa. Imam Baihaqi akasema, kwa hivyo kama kwenye mwezi mtukufu tunatakiwa kufunga Rajab na ni mwezi mtukufu, haitakiwi kuwakataza watu wenye kutaka kufunga Rajab. Anasema haitakiwi kuwakataza. Sasa kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi nilipenda katika hadhara hii mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuhuishe yale mambo ya kutujenga imani, sababu saumu, swala, mambo kama haya yanajaza imani, imani inapanda, na ndio tunavyoelekea kuwa katika vile wazee wetu. Hebu angalie wale wafunga Rajab, Shaaban, Ramadhan, utawakuta wengi ndio walikuwa wanapotolewa roho wanakufa na kalima ya shahada. Allahumma salli. Utakuta shahada. Tena utawakuta katika orodha ya mawalii, ukiangalia utakuta na wao wanahesabika katika mawalii wa nani? Wa Allah. Anafunga Rajab, anafunga Shaaban, anafunga Ramadhan. Kama huwezi, acha, usiwakataze wengine, sababu Mwenyezi Mungu ametuwekea ibada tofauti, vile tulivyo sura zetu tofauti na uwezo wetu uko tofauti. Wapo wenye uwezo wa funga, funga za suna haziwapiti, kama vile yule Muhiba. Zipo hadithi Mujiba, yule Mujiba alikuwa hivyo. Ukiangalia wapo wengine walikuwa hivyo hivyo, wana hawakosi hata siku moja kufunga, kila siku yuko katika saumu. Na ndio ikawa hizi zingine saumu zile za Daudi, siku moja anakula mchana, siku nyingine anafunga. Wapo wenye uwezo wa kufunga. Ukija kuangalia kwenye suna za swala hawezi kuamka usiku, hawezi. Na wengine wapo kazi yao usiku hawaachi kuswali, suna zinajaa. Na wengine utakuta nguvu ya ibada zinatofautiana, wengine swadaka nyingi wanatoa kila siku. Sasa ukiona haya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukadirie, tuwe na mahaba kati yetu, tupendane, tuamrishane yaliyokuwa mazuri na tuachiane nafasi katika zile ibada za ziada, kila mtu aifanye kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa hivyo mimi nashukuru sana mashehe zangu katika hadhara hii, Sheikh Mahmud na wote anaoshirikiana nao katika masjidi hapa. Kila siku tunakuwa ikifika hadhara hii, sisi ni wa mwanzo.